Hi baby, how are you? Sina kusalimia lakini kwani hujanisikia?
Ajambo huyo uliyekuwa naye huko. Starehe zenu zimewachosha eh?
Nani unamzungumzia? Na hizo starehe unazosema ni zipi? Kweli hivyo ndivyo unapaswa kunipokea? Hata kuniuliza siku yangu imeendaje unaniambia mambo ya starehe na sijui nani nilikuwa naye.
Bakevi, usinifanye nicheke bure, usijifanye ujui ninachokimaanisha. Unajua vizuri tu, unajua ulivyoiacha nyumba, hujaacha chochote. Zamu yangu ya kuchukua kwenye mchezo wetu ni hadi Jumapili, na unajua kabisa, unakuja kabisa unajiongelesha how are you baby, kwa kujiamini kabisa. Hela za kuwaonga hao machangudoa zako unazo, za kuilisha familia yako kuna mchongo unasikilizia, kwenda zako huko.
Sijui hata nianzie wapi.
Anzia kwa kuniambia hawara yako ajambo.
Hawara gani unamzungumzia lakini wewe?
Naomi au kuna mwingine nisiyemjua?
Lakini
Lakini nini Bakevi? Au umesahau chati yenu juzi alivyokuwa na kulainishia maneno, mara sijui ukivaa shati jeupe unapendeza, mara mbona leo umechelewa. Upuuzi mtupu. Basi hela zote unamhonga. Sisi huku tunasoma namba.
hani, Naomi ni mfanyakazi mwenzangu, nimekuambia hilo mara 1000.
Chana na mimi.
Sasa sijui nianze upya tena kukuambia hilo au niulize kwa busara nikueleze kwa nini sijafanikiwa kukutumia hela kama nilivyoahidi. Da, sijui nikuambie nini.
Maelezo yako kaa nayo, hayataweka chakula mezani, zaidi yataniongezea hasira tu.
Hapana, ni lazima niongee, sababu nikinyamaza takuwa nahalalisha mashaka yako juu yangu baby.
Usinishike please. Kwanza sijui hata kama mikono yako imeoshwa, kutiana nuksi tu baada ya kushikana shikana na huyo kahaba wako.
Naomi sio kahaba, na unajua kabisa kuwa ana mpenzi wake yule.
He, kwa hiyo kama anaye, wewe si ni mchepuko tu. Unaacha kumhudumia mke wako na familia yako, unahudumia wa wenzako. Wanaume sijui mpewe nini mridhike nyie.
Unakosea Makevi.
Nakosea nini? Hebu niambie.
Kunihukumu kwa kitu ambacho sifanyi. Nifanye nini nikuhakikishie kuwa mimi ni mwaminifu na naheshimu ndoa yangu?
Siwezi kukuamini ng'o.
Huwezi kuniamini. Okay. Na hapa hata nife leo, si mimi, si Naomi, hakuna mwenye hatia hapo.
Ndio. Hey, halo.
Unamsingizia tu mtoto wa watu. Kwa nini unaruhusu mashaka juu yangu yaondoe hata utu ambao mke anapaswa kuwa nao kwa mumewe aliyerejea nyumbani kwa uchovu wa siku nzima?
Haya mpenzi, pole na uchovu.
Sauti yako mwenyewe inakusuta. Humaanishi unachokisema.
He, si umetaka nikuulize ukoje na nikupe pole? Haya, nimefanya hivyo. Sasa tena uniamini?
Okay, sawa. Nahisi tutamaliza mwenzangu na hasira.
Sira hizo kuyo.
Basi naomba tu nisikilize tafadhali, please.
Haya, nakusikiliza.
Asante. Nilikuwa nije na hela niliyotarajia kuipata leo. Bahati nzuri nilipata kweli milioni 3 badala 2 kama nilivyokuwa natarajia. Mchana nikiwa kazini, baba amenitumia ujumbe huu kwenye simu. Shika, shika usome mwenyewe.
Baba yupi?
Baba yako, shika, ushike usome.
Kwa hiyo umefanikiwa kuikomboa nyumba.
Yeah, ameikomboa. Ni milioni 3 tu ilikuwa imepelea na ndio niliyomtumia. Hapa sina hata senti.
Sasa mbona baba hajaniambia?
Kikubwa tumeshamaliza, benki imeshalipwa deni lake, nyumba ipo safe sasa hivi.
Asante my love, nisamee nimekuwazia mabaya, sijakupokea vizuri. Yote haya ni sababu nakupenda, sitaki nikupoteze mme wangu.
Ni wasiwasi wako tu mpenzi. Ni wewe pekee ndiye nakupenda.
Kwa hiyo umenisamee.
Yeah, nimekusamehe.
Aya, nimekupikia chakula unachokipenda.
Ala, mimi nikajua kujapigwa kitu leo.
Nilikuwa nakutania.
Utani gani huo kukasirika hivyo na wewe?
Ah, na wewe bana, kama hujanizoea njoo ule mme wangu.
Una wivu za wivu gani huo? Una wivu umezidi.
We, kwa hiyo nisikuulize.
Ah, unapera.
Ah, hebu usinitibue hapa.